Hivi ushai kusikia kwamba as we age wanawake sehemu zetu za siri huwa zinapotea? Mm-hmm. Stay here with me to hear more about it. Hi guys, my name is Lilian Lema. I'm a digital content creator around sexual and reproductive health, and I'm here to share this video with you. Yes, as we age women, some part of our private parts huwa zina disappear, kupotea. Mm-hmm. And this part inaitwa labia minora. Labia minora is the thin skin ambayo inapatikana ndani ya uke wako. Kama tunavyojua kwenye vulva kuna parts tofauti tofauti ikiwepo labia minora, labia majora, clitoris na vitu vingine vyote. So labia minora is the inner lips katika sehemu zako za siri which might disappear kulingana na umri, especially when we reach menopause or perimenopause. What is menopause? Menopause is the natural women phase ambapo pale mwanamke hukosa hedhi au kukomaa kwa hedhi au mwanamke anakuwa ableed tena. Most of the time this happens kuanzia miaka 45 kwenda mbele, mwanamke anaweza akaacha kubleed kabisa. Kupotea au kudisappear kwa hiyo labia minora hutokana na kupungua kwa production ya hormone ambayo inajulikana kama estrogen. Estrogen ni hormone ambayo inaitwa sex hormones au inaweza kuwa ni moja ya hormones ambayo inafanya hiyo labia minora kuonekana, na ndio maana wanasema ya kwamba labia minora huwa hutokea baada ya mtoto wa kike kufikia puberty. Kwa hiyo ukiwa umezaliwa inaweza ikawa haionekani sana, lakini as you age mpaka unafikia puberty ndio inaanza kutokea, kwa sababu mwili wako unaanza kuproduce hizo estrogen hormones of which they are sex hormones. Ni kama vile ambavyo mtu akisha balehe anaanza kupata matiti, anaanza kupata makalio makubwa, mahips makubwa, basi hata hiyo part ya mwili sehemu zako za siri huko chini ambayo inaitwa labia minora hutokea au huonekana zaidi ukishafikia hiyo puberty. And then after kufikia menopause au perimenopause, hiyo part huanza kushrink. Kwa sababu gani? Estrogen huanza kupungua kuwa produced in your body. Kupotea au kushrink for that part of your body ambayo inaitwa labia minora ni kitu cha kawaida ambacho hutokea kwa wanawake wengi, of which I know we do not talk about it so much, but I'm here to share this video with you ili uende ukaulize madaktari wako, uweze kufanya research here and there, ili uweze kujifunza zaidi, ili ambapo ukifika perimenopause au menopause ukaona iko kiwing chako hakipo tena, usishtuke uone kwamba ni sasa umefikia wakati wa hii yenyewe kuondoka. Na hii inaweza ikawa tofauti kulingana na wanawake. Kuna wanawake ambao wana labia minora ndefu, wengine wanazo fupi, kuna wengine ambazo ziko very noticeable, of which is very normal. So everybody has their own structure or their own face of their labia minora. So usishangae cha kwako kinaweza ikawa kawaida tu muda wa kupotea, usinotice other the changes, and that is why I will always emphasize on looking at yourself. Take a mirror and make sure that you look at your baby, umwangalie anaonekanaje, ili siku ukiwa na mabadiliko yoyote katika mwili wako unakuwa unafahamu kwamba mbona hiki kilikuwa hakipo sasa hivi kipo, au hiki kilikuwepo lakini sasa hivi hakipo. It will be easy for you to notice if there is any change. But the other factors ambazo zina affect muonekano au kupotea hiki kitu include genetics, lifestyle, mazoezi na vitu kadha wa kadha. So unaweza kuwa unajiuliza ni nini ufanye ili uweze kupunguza the effect au kuweza kufanya muonekano wa hiyo sehemu yako isipotee completely. Here are a few things that you can do, of which including HRT. HRT means hormone replacement therapy. Hii madaktari au wahudumu wako wa afya they can help you with it. And also do vagina care like massages here and there na vitu kama hivyo vinaweza vikasaidia kwa namna moja nyingine, but also to improve your lifestyle. Jitahidi sana usiwe mvuta sigara sana na unafanya healthy diets here and there ili uweze kuproduce hizo estrogen katika mwili wako, because kumbuka the main reason ya hiko kinyama kupotea ni kutokana na upungufu au mwili wako kutokuproduce estrogen hormones. So what you have to do is to support yourself or to support your body iweze kuintroduce au kuproduce hizo hormones katika mwili wako. So wanawake ambao bado hamjafikia perimenopause au menopause, this is a chance for you to look down at your baby girl and you see yukoje, anaonekanaje, ili kesho na kesho kutwa ukiona mabadiliko yoyote uwe macho macho. Na wale ambao tayari mshafikia, I'm so sure you can know what is going on in your body, because this video is for educational purpose, ili tuweze kufahamu miili yetu na what usually happens kibiolojia bila wewe kuwa na hofu wala uoga. Usije ukasema mbona hakipo, mbona kilikuwepo, mbona kimekuwaje. You Your body do go through different changes as we age, and it's very normal and very natural. So whatever your body is bringing to you, please make sure that you love it and you embrace it and you enjoy it, because remember, it's not going to stay there forever. It will change with time. But remember pia, you can do different things to help it to minimize the effect ili uweze kuwa na furaha sana. By the way, thank you for watching this video until this end. Let's meet another time. It's a favorite of all time. Ciao.